Nikiangalia kwanza matokeo haya kama ambavyo katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani ameyatangaza, ufaulu ukilinganisha na mwaka 2018 umepanda, lakini mimi nitaangalia 2015 wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye tunamshukuru kwa maono yake na amewezesha utekelezaji wa elimu bila malipo, wakati anaingia madarakani, kiwango cha ufaulu mwaka 2015 matokeo ya kidato cha 4 ilikuwa ni asilimia 67.91, ambapo sasa mwaka huu tunapotekeleza elimu bila malipo umeweza kupanda na kufikia asilimia 80.65. Tunaangalia ubora wa ufaulu kwa maana wanafunzi waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Unaona kwamba mwaka 2015 walikuwa ni asilimia 25.34, lakini ubora wa ufaulu kwa mwaka 2019 ambapo sisi ndio matokeo yote ya kwanza tangu tumeanza kutekeleza elimu bila malipo imepanda na kufika asilimia 31.76. Kuna mambo mengi ambayo serikali imefanya na tunaangalia wakati tunaanza utekelezaji, kulikuwa na changamoto ya madawati, kulikuwa na changamoto ya miundombinu, kulikuwa na uhaba wa vifaa vya sayansi, na yote hayo kwa bidii kubwa serikali ya awamu ya tano imefanya. Na upande wa sayansi sote tunakumbuka tumekuwa tukieleza Watanzania kwamba serikali ilinunua vifaa kwa ajili ya kufundishia. Mimi nichukue nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwanza kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao, lakini pia kwa walimu ambao ndio wamekuwa nao bega kwa bega kwa
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.